Hakuna.
Eh, eh.
Venye sasa nimeona nikikutana na wewe, unajua wewe ukosange mambo mazuri.
Unajua sasa, acha nikwambie kijana yangu, kwa hii maisha tusiposaidiana hujiwezi wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Sasa ulisikia hiyo story ya yule kijana mwenye alianza kuuza mayai?
Nilikuwa na hiyo kopi lakini mimi sikupata mtu mwenye ananielekeza vizuri nielewe.
Ehe. Eh. Sasa shika vizuri kwanza, kunywa kidogo ndio nikueleze maneno iteremke vizuri.
Vizuri.
Sasa huyu kijana many many years ago, jana tulikuwa tuna hustle na yeye. Kijana akaniambia anataka kuanza kazi ya kuuza mayai.
Okay.
Kwana nunua mara kienyeji.
Kienyeji ama
Siku ya kwanza nakumbukanga aliniambia alikuwa na capital ya 500, 500.
Aha.
Aliniambia ataanza na tula ngapi? Moja, moja peke yake.
Moja.
Hizo kijana nikamwambia, "Ai, mimi acha mimi naye nikatafute kazi kwa ofisi. Mimi sitaki kuuzauza ati ninapata 100 ama 200, nataka pesa ya haraka."
Okay.
Jana akauza tray ya kwanza, akapata profit ya mia ngapi?
Mbili.
Auza tray ingine. Sasa aliendelea akiendelea hivyo, so ilifika mahali siku moja anauza tray 30.
Yep. Toka tura moja.
Siku moja, na kwa kila tray anapata 200 ama 150. So ukifanya hesabu, akiuza tray 30 anapata profit ya 200, siku moja ni elfu ngapi?
Sita.
Sasa wewe uko kwa ofisi unapata mshahara 30,000 na yako itakatwa, yake ikatwe. Tunaona hapo kuna shida.
Hapo iko shida.
Sasa huyu kijana saa hizi nilistuka jana, eh?
Aha.
Nilipata akiendesha V8.
Unasema nini wewe? Unajua bana, saa zingine unakuanga yeye wewe unanistuanga. Ati V8 kutoka kwa mayai.
V8 KDB 692Y, KDB 692, my friend, kutoka kwa mayai.
Ya. Why? Kutoka kwa mayai.
Jana saa hizi yeye hauzi mayai, ako na kuku sasa, ni yangu,
Analisha
anapeleka mayai yake.
anunue kwa kutoka zile si broker tena.
Haya si broker, eh?
Haya. Sasa unajua sasa mimi nilikuwa nafikiria kuanza ka biashara kidogo hata ikiwa ni ya kinyozi.
Eh.
Sasa sijui unaona hiyo biashara ikianza. Juu unaona sasa wakati wa corona kazi tumefukuzwa, hakuna kazi.
Hata usitake ya kinyozi. Kinyozi utalipa nyumba, lazima utalipa kazi, lazima utafanya 1 2 3. Chukua, tafuta mahali, anza kuuza maji.
Kama hii.
Maji ya kunywa, anza kuuza. Siku moja utakuja kununua ile mashini kubwa, unajitengenezea kwako, unapeleka.
Ya kujitengenezea. Unajua hiyo ni idea mzuri sana kweli.
Eh?
Hata I need nini mambo mingi. Si ukiwa na ngiri moja unaanza kununua hiyo ile ka packet kadogo ka 24 kanatokanga 350 uuze upate.
Ai. Bas. Bas. Ukiwa na 1,000 hata upate kitu moja nilikuja kugundua kwa maisha. Ufanye biashara ikupatie profit hata kama ni ya 10 bob. You have made a good good step.
Kweli ni kweli.
Lakini ukaona biashara unafanya lakini inaileti kitu, my friend, think twice.
Kweli.
So mimi hapa hata mimi nimeamua sitaki kazi hizo za ofisi.
Hata mimi
Eh.
juu mkubwa alikuwa ameniambia tungojee mambo ya curfew ishe na mambo ya lockdown nirudi kazi.
Eh. Eh.
Mi naona ili ukiaso, naona kuna dalili na kuna mafanikio ya kufanya kazi ukijitegemea wewe mwenyewe.
Eh. Next month.
Si lazima uajiriwe ili upate mapato.
Ni kweli.
Na hii naongea kijana aliye pale anisikie.
Wacha tufanye hivi juu sisi tumepata mambo sana, tuambie vijana, tuangalie pale, tuambie vijana, vijana wafanye kazi, wasiseme hakuna kazi. Kazi iko, bora tu ufanye kazi na upate shilingi yako 10 kama
Ni kweli. Sasa mimi hii maneno nataka kuambia vijana.
sijui utaambia vijana aje. Ehe,
Kijana ulioniangalia na unayesema hakuna kazi, this is a high time. Sasa tuko manyumbani, hakuna mahali tunafanya kazi.
kweli.
Fikiria, keti chini, ufikirie vizuri, ni kazi gani ambayo unaweza anza. Unaweza anza kuuza mayai ukizungushia huko mjengo. My friend, ukinunua hiyo mayai unaenda unaiuza 20 bob, ukiwa umenunua shilingi 12. Hiyo ni step kubwa na ni faida kubwa ambayo unajiletea maisha yako. So usiketi chini, usiingililie mihadarati ukisema hakuna kazi. Hakuna kazi itatoka mbinguni. Ni wewe utaanza kazi na utashughulika na kila shughuli za kila siku ili ujipee mapato.
Na nikuulize.
Kwa elini, ukiwa katika hiyo hali ya kutazama hiyo video, teremka hapo chini, kuna mahali pameandikwa subscribe, finya hapo, finya kengele, alafu utakuwa umesaidia sana, utakuwa umetusaidia kama sisi,
Job.
alafu tena ushare no like. Barikiwa sana uliyeniangalia.
Haya, asanteni sana. Tupatane siku nyingine.
Kwa elini.
Bye bye.